Sana. Kwa majina yangu naitwa Richard Shedrack Kilimo, ni katibu mkuu wa chama cha Tanzania Labour Party. Leo nimeamua niwaite ili kuzungumza na nyinyi habari za
Ameenda msikitini.
maandalizi ya mkutano wa Tanzania Labour Party. Ndugu yangu, ni kwamba tangu Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema amefariki, chama hiki kimekuwa kwenye mkakati wa kujaza nafasi hiyo, na kwa mara nyingi tumejaribu mara mbili, lakini kutokana na hali ya uchumi tunakuwa tunapewa imani, lakini hatukufanikiwa kufanya. Msimu huu kulikuwa na kauli za wagombea wenzangu. Wagombea wenzangu wakaenda kwa msajili wakamwambia, bwana, sisi wajumbe wetu wamesema wanakuja wenyewe. Msajili akawaita, tukakutana ofisini kwangu. Akawauliza, ni kweli mna watu watakuja wenyewe? Wakasema ndio. Sasa kama kuna watu watakuja wenyewe, si lazima mtafute ukumbi? Wakasema ndio, tutatoa hela ya ukumbi sisi. Sasa nikamwambia, sasa hapa watakula nini? Kwa sababu amekuja mwenyewe, analala mwenyewe, anarudi mwenyewe, mnashindwa kuwapata chai? Wakasema tutatoa hela za chai, tutaweka kwenye akaunti ya chama ili zitumike kwa ajili ya chai. Tukakubaliana tarehe 29 hayo ndiyo yatafanyika. Msajili akakubali kwamba tarehe 20 atakuja kuangalia kama wamefanikiwa kweli mkutano ufanyike au itakuwaje. Sasa kilichotokea, kwa kuwa wote waliambiwa waingize hizo hela kwenye akaunti ya chama, ikatokea kwamba mpaka kufika juzi ukumbi walikubaliana ni shilingi 500,000, wameshaingiza 300,000 tu. Kule walikosema wataingiza hela benki kwa ajili ya chai, hakuna kilichoingia hata shilingi hii. Tukakaa tukafikiria, sasa huu mkutano wanaokuja kuaibika ni sisi, alafu kesho kutwa ndio tunafanya mkutano, ukumbi haujalipiwa, kule walikosema hakuna kilichofanyika. Maana yake ni kwamba wanaweza kujamaza kimya kwa sababu haiwahusu wao, ni wagombea tu, ikaja kutukosti sisi, watu wamefika hapa hawana huduma. Tukaongea na mwenye ukumbi akasema tulikubaliana mwisho jana nafikiri kwa Jumatatu, wamesema wataleta jioni, hakuna kilichoenda. Mwenye ukumbi amepangisha ukumbi wake. Tukakaa hapa tukaona hili zoezi linakuwa gumu kwetu. Kwa hiyo tukakubaliana kwenye kikao cha secretariat tukakiita jana, ndio maana imekuwa emergency, kwamba kwa hali ilivyo sasa mkutano huu umeshindikana kwa sababu wameshindwa kumiti yale makubaliano tuliyojiwekea. Kumbe ni uongo tu, uwezo wa kuita watu waje wenyewe hawawezi. Tuzime mkutano huu ili sisi sasa tujiandae upya pale tulipokuwa tumefikia, tuite huu mkutano, tunajua tutapata hela. Kwa hiyo jana tarehe
24.
24 tukakubaliana mapema kwamba mkutano huu tunauahirisha. Baada ya kukubaliana, tukasema tuite waandishi wa habari, na ndio maana tumewaita kwamba kuanzia tarehe 24 mkutano huu umeahirishwa, hautafanyika na umeahirishwa na vikao halali. Lakini yako mambo mengine pia yalisababisha mkutano huu tuahirishe. Mama mmoja, makamu mwenyekiti wa kwetu, bila kushirikisha uongozi ambao mpaka kaimu mwenyekiti yuko hapa hakutushirikisha, kavutwa na hao wagombea. Mgombea mmoja yuko mmoja ambaye naye tumemfukuza chama, bado anapiga kelele, kavutwa kaenda kwa waandishi wa habari, anasema mkutano mkuu ni tarehe 29, naomba wajumbe wote. Sikiliza kauli. Mkutano tulisema wanakuja kwa gharama zao. Makamu mwenyekiti ambaye ni kiongozi sasa anakwenda kwa waandishi wa habari, anasema nimeahirisha mkutano utakuwa tarehe fulani, na waomba wajumbe wote mje bila kukosa. Wajumbe wote. Sasa sisi wale unawaambia wajumbe wote, wewe ndio kiongozi wa taifa unayezungumza. Hao waliambiwa waje kwa pesa yao. Leo umesema waje wajumbe wote. Hapo akaongeza, tunaendelea kuomba michango, tunaomba watu watusaidie.
Tunatembeza kidebe, tunaomba watu watusaidie na nini, sijui mpaka na rais, kwa rais sijui anaomba hela kwenye jukwaa namna hiyo sijui. Sasa tukamuuliza, hiyo umeita hiyo ni hatari. Tukaijadili jana, tukaona kwamba watu sasa watakuja wengi. Kwanza amesema waje wote, lakini yeye anaendelea kukusanya hela kwa watu. Hiyo pia itatukosti kwa sababu wataamini hawa wameshapata hela. Tukaona hii nayo haiwezi kuzuiwa kirahisi. Lazima tuite waandishi wa habari tuwaambie kwamba sisi hiyo hela haikuwa inatoka kwetu, ilikuwa ni wagombea wamesema watatoa hela. Sasa hizi unazotafuta wewe makamu mwenyekiti unazipeleka wapi? Kwenye chama kipi? Wakati chama ni sisi tulio viongozi. Kwa kweli tukaliona hilo ni threat, pia linaweza kutuletea matatizo. Kwa hiyo ni sehemu ya kuahirisha mkutano katika hivyo vyote nilivyosema. Ziada ya hayo, huyo kiongozi wetu ambaye ni makamu mwenyekiti Dominata Rwechungura, katika mazungumzo hayo alitambulisha wagombea, lakini kama tochi yako itakuwa inaonyesha vizuri, huyo mgombea tulimfukuza chama kwa makosa ya kutangaza, na waandishi mmesikia, yeye ni mwenyekiti wa vijana, anakwenda kutangaza kwenye vyombo vya habari, nimeuita mkutano mkuu, watu wote mje. Lakini ilipofika tarehe hana hela mkutano mkuu, ukairika. Kakaa tena kaita tena mkutano mkuu, sasa nishajipanga mkutano mkuu, wajumbe wote mje. Huyo ni mwenyekiti wa vijana. Tukaona hili ni kubwa kwenye kanuni zetu, sijaziandika, zinasema mtu akifanya kazi ambayo sio yake amevunja katiba, achukuliwe hatua. Tukamwitia kamati ya nidhamu, akuja akasema haipo, kwa sababu pia hajui katiba. Iko kwenye katiba, anasema hiyo haijawahi kuundwa na Mrema, haina uwezo. Tukamuita kwenye secretariat, hakuja. Basi kamati ya nidhamu ikatoa taarifa, tukakaa kikao tarehe 25 mwezi wa 6 2023. Tukakaa kikao, tukapitisha maamuzi ya kumfukuza wanachama, makao yake, mamini madaraka yake na wanachama.
Tarehe 30 mwezi wa 5.
Kikao kikakubaliana hivyo. Barua zikaenda zilikotoka, tukaita waandishi wa habari tukawaeleza. Sasa huyu mama, huyu bwana kwanza, ili kuthibitisha kafukuzwa, ameandika barua. Ndiye alikaa hicho kikao, huyo mwenyekiti wa kina mama ndio alikaa hicho kikao cha kumfukuza huyo makamu mwenyekiti. Kikao hiki kilikaa tarehe hiyo, yeye akiwa mwenyekiti wa hicho kikao. Umeelewa? Yeye ndo alikuwa mwenyekiti wa hicho kikao. Sasa anakwenda kupinga maamuzi yake kwamba alikaa kikao ambacho kilimuondoa huyo mwenyekiti, kaungana naye. Anakwenda kusema katika wagombea tulionao yuko mwenyekiti wa vijana tena kapamba wa vijana. Si yule mlimfukuza, imekuwaje wewe unamtangaza leo kama ni mwenyekiti wa vijana? Tukaona hilo nalo ni tatizo. Tukaomba tuwaishe waandishi wa habari tuwaambie kwamba huyu anayepiga kelele unayemkuta hapo wenzake hawamo. Huyu anayepiga kelele hapo alishafukuzwa chama siku nyingi. Sasa amemkamata huyo mama ili labda anaweza kumsaidia ili agombee huyo mama, na mama kanasa kweli, ndio anachokifanya sasa hivi. Kwa hivyo kuzungusha kikapu hatujamtuma sisi kwamba tunazungusha kikapu, kwa sababu mkutano huo tulikubaliana uwe wa bure, lakini pia hata kauli za kusema na kumshirikisha mama kwenye mambo yenu ya mtaani huku, mama tunaomba sijui na wewe ni mwanademokrasia sijui ile, kwetu sisi tunaona kama alitudhalilisha chama. Hatusingeweza kufanya hivyo kwenye majukwaa eti tunaomba hela kwa ajili ya TLP yazungusha bakuli, ile ilitudhalilisha sana. Kwa hiyo kwa maana hiyo hayo yote na hayo ninayokuambia mbali ya kuzalisha chama yamerahisisha na yamesababisha kazi yetu sisi tukubaliane kwamba mkutano huu tunauahirisha na mpaka hapo tutakapokaa tena tuujadili kama tulivyokuwa tunauandaa huko nyuma, wakaingilia hao waliokuwa wanajifanya kwamba wana uwezo wa kuita. Ndio maana tumewaita waandishi wa habari.
Naitwa Dominata Rwechungura, makamu mwenyekiti Tanzania Bara, Labour Party. Kinachojiri na hizi chokochoko zote unazoziona ni mkutano mkuu wa nafasi ya Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema, kujaza nafasi ya Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema, nafasi ya mwenyekiti. Ndizo chokochoko zote hizi unazoziona. Mkutano huu ni watoka mwaka jana 2023. Mkutano huu wajumbe wa halmashauri kuu walishapitisha wagombea walikuwa watano. Labda ambacho Watanzania niwaulize kwa nini wote ni wanaume, mimi nilikuwa ni mgombea. Lakini baada ya kuona zile chokochoko zote zilikuwa zimetokea 2023, nikajitoa ili nisimamie chama.
Umeona? Baada ya kujitoa wakabaki wanaume watano. Baada ya kubaki wanaume watano, hao katibu mkuu ni mgombea Richard Limo, tunao na wagombea wengine na wengine na wengine. Halmashauri kuu ambacho ndicho kikao halali cha kupitisha wagombea kikawapitisha. Kilivyowapitisha, kesho yake tunaingia mkutano mkuu. Lazima Watanzania wajue toka mwaka jana. Tunafika ofisini, twende ukumbini, tunaambiwa bodi ya wadhamini imeahirisha mkutano mkuu. Wajumbe wote wakasema mbona kwenye katiba bodi haina mamlaka ya kuahirisha mkutano mkuu? Tukasema tusianze vurugu. Sisi tumelelewa kwa misingi mizuri, sio ya vurugu. Tukaenda kwa msajili tukapinga kwamba bodi ya wadhamini kwa kutumiwa na Richard Limo ambayo ndiyo katibu mkuu, ambaye ndiye ana maslahi ya yule uchaguzi kwa sababu yeye ni mtendaji. Tukaandika barua kwenda kwa msajili. Msajili akatujibu kwamba bodi ya wadhamini haina mamlaka ya kuahirisha ule mkutano. Ule mkutano mlioahirisha ni makosa. Lakini watu wameishaumia, wameisha toka vijijini na nauli zao, wameisha hangaika kutoka bara na visiwani, bado unawarudisha, wanalaani, wanalalamika. Tukatulia. Haya, wagombea na wanachama na wajumbe wa mkutano mkuu mikoani waliko wanaendelea kutushindikiza. Kwa nini tunaingia serikali za mtaa hatuna mwenyekiti? Sisi huku vijijini tutaulizwa chama gani ambacho hakina mwenyekiti? Unapanda jukwaani unajinadi wa vyama vingine hakiwemo hata na chama kikubwa, wanaanza kusema yeye, kama chama kimeshindwa kumpata mwenyekiti, mtashindwa kumpata mwenyekiti wa serikali za mitaa. Mnaweza mkaona mwenyekiti ni madhara makubwa kiasi gani. Lakini mwenyekiti, sifa ya mwenyekiti kwenye katiba yetu, ndiye mlinzi wa chama, ndiye mhamasishaji wa chama, ndiye msemaji wa chama na ndiye mlinzi wa katiba ya chama chetu. Na hizi chokochoko zote, na kwa nini tunadai tumpate mwenyekiti aweze kutulindia chama chetu na kuilinda katiba yetu? Katibu mkuu ambaye ni Richard Limo, yeye ashirikishi watu wengine. Alimkaimisha makamu Zanzibar wakati katiba haina mamlaka ya kumkaimisha. Sisi hatukaimishi kiongozi yoyote wa mwenyekiti. Katiba yetu inazungumza atakapofariki mtu wa cheo chochote, sekretarieti ifanye haraka sana kujaza hiyo nafasi. Hatukaimishi. Sawa, tutumie ungwana, tumkaimishe kwa muda mfupi tupate mwenyekiti. Hata katiba mama ya nchi uliona tuliwahi kufiwa na rais wetu, lakini yalikaa masaa mangapi mama akawa rais. Kwa hiyo sisi tunakaa miaka miwili yote hatuna mwenyekiti, ni kwa sababu katibu mkuu ambayo ni mtendaji na yeye ndiye mgombea ataki tuwe na mwenyekiti ili aendelee kuweza kuvunja katiba kama tunavyohitaji mwenyekiti. Waheshimiwa watazamaji, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, wapenzi na wasikilizaji, sisi TLP sio wale wachokochoko, hatukulelewa hivyo. Hapa tunagombea maslahi ya chama kumpata mwenyekiti. Walivyotulazimisha na wagombea na wajumbe wa mkutano mkuu na wanapenzi wetu wanachama, tukaona hapana, tumlilie mkombozi wetu. Baba yetu tunaye, mlezi wa vyama, msajili wa vyama, tuokoe na hili tunafanyaje? Wewe utachukua rungu lako la sheria utatufuta, usitufute, tunaomba utusaidie. Akamtuma naibu sisti, akatoka huko na mafuta yake ya magari ya serikali, akaja hapa akakutanisha makundi yote mawili. Ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 5. Akawakutanisha wote, haya nyie na nyie, nini kinachowagombanisha? Hawa tukasema hatuna ugomvi, sisi tunahitaji mwenyekiti, tujaze nafasi ya mwenyekiti. Haya, akatusikiliza, akasema toeni tarehe. Tukatoa tarehe na katibu mkuu akiwepo na wagombea wakiwepo na viongozi wa chama wakiwepo. Tukatoa tarehe 29. Akasema sasa mnafanyaje? Wakakubaliana kwamba njoo tunahitaji ukumbi, tunahitaji chakula.
Simame hapa. Simame huko.
Katiba sinasema wajumbe wanajilipia. Lakini hapo hapo tunaweza tukachangishana ili tuweze kupata viera vingine vya kusaidiana. Tumekwenda kwamba hela tuingize kwenye akaunti. Kati msajili akaelekeza kwamba tarehe 20 mkutane, muangalie tathmini kama je vile vitu vyenu vyote vimekamilika. Tarehe 20 tukaja, tunakuja ofisi ya mtendaji, katibu mkuu haitaki. Anasema hakuna mkutano. Jamani, leo si ndo tathmini? Eti msajili kaufuta.
Msajili ataufutaje wakati yeye alishakwambia leo tutathmini? Yeye alikuwa hatakiwi kuja tena, alishatupa maelekezo, lazima ujiongeze kama mwanasiasa, kama kiongozi, yule aendelee na kazi zake za serikali. Sisi tuendelee kutathmini, hawataki. Tukawaamuru toeni ile hela benki muende kwenye kulipia ukumbi. Kumbe ule ukumbi kile Warego Hotel, kile kikao cha tarehe 26 ulioahirishwa mwaka jana, bado hawakwenda kule kusema kwamba tumeahirisha. Kwa hiyo yule wa ukumbi akawachaji 200,000. Akasema watu wa TLP wakija hapa waongezeeni na 200,000 wazilipe ndio mtawapa ukumbi. Tukasema toeni, wao ndio masignatory. Signatory ni katibu mkuu na naibu wake. Kwa hiyo wale wakikugomea kama walivyogoma ndio naona wanatoa visingizio. Nikawaamuru jamani, mimi ikabidi niingilie sasa kama kiongozi. Nikaenda Rego. Rego ndio wananiambia kwamba wao waliacha pengo la 200,000. Nikamuomba tusaidie. Naenda kumwambia katibu mkuu waende benki watoe 300,000. Hizi 200,000 tutazilipa siku moja kabla ya mkutano. Umeona? Nikaja nikawaambia, wakakataa katu katu, kwa sababu wao ndio masignatory. Kama wakikataa tutafanyaje sisi wengine sio masignatory? Unamwambia katibu mkuu tufanye hiki, ataki. Lakini kwa vile ana maslahi katika huo uchaguzi, yeye ndiyo mgombea, ataki kutimiza haya, ila ana hofu kwamba anaweza asipite. Lakini siasa hatuendi hivyo. Umeona? Siasa ni lazima watu wote wagombee, ndiyo demokrasia. Tulifunga hapa wanasiasa. Akaingia mama rais wetu kipenzi cha Watanzania na foara yake ya demokrasia. Sasa sisi tunataka tuitimize, kikosi kingine kinajitokeza, kinazuia, kinakataa. Twende tufanye kazi, hakuna. Na hiyo ni tatizo la taifa. Wapo watendaji ambao hawajui kazi na ambao wengine wanateuliwa na rais, wanamkwamisha kwa maslahi yao. Na sisi kwenye vyama tunao. Sasa tukiendelea kufumbia hayo macho, tunalea uozo. Umeona? Wajumbe wa kamati kuu na mkutano mkuu wanasema tuleteni, tuiteni sisi tuje tumalize kazi. Na mimi nawaambia hivi, mkutano uko pale pale. Mimi ni makamu mwenyekiti. Wale ni mabosi wangu ndio walionichagua. Walivyomaliza mchagua mwenyekiti Augustine Lyatonga Mrema, wakanichagua mimi. Na mimi ni lazima nionyeshe nimetenda kazi vipi. Mkutano mkuu huu umeshaahirishwa mara mbili, watu unawaleta mkoani, unawarudisha, watu wazima wanaenda wanalaani. Unaona, tunasema hapana, tusiseme, tuyaandani, tuyaache hapo hapo, lakini usiseme jipu linatumbuka. Leo umeona watu wanatukanana kwa sababu mambo yamesha yakaa hapa. Watu wawili ndio wanaendesha chama, Richard Limo na Rwamgila. Hawa wako kwa ajili ya maslahi ya semina. Semina zikija wanakimbia, wanawahi, wanaandika wanawake wao wanaowataka, lakini wanaacha wale waliochaguliwa na mkutano. Kibaya zaidi sasa, wamemfukuza mwenyekiti wa kina mama aliyeteuliwa na mkutano mkuu na wanawake wenzao, wakamfuta wakaweka mwanamke mwingine. Sasa tukisema hizo ni rushwa za ngono, mtasema nini Watanzania? Watu wa Tanzania watuone jinsi tulivyo na shida. Mheshimiwa wananchi, nawaambia hapa tuna vibanda vya kina mama viko pale, ukipita vipige picha. Vile vibanda vya wanawake tulipewa na Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema. Mimi Dominata Rwechungura, Rose Mrema ni marehemu, Nancy Mrikaria alishamia chama kingine. Chami alikuwa, kuna mama mmoja anaitwa Anna Chami alikuwa mweka hazina. Tukamwendea kwa Mheshimiwa Mrema. Mheshimiwa Mrema, chama chetu hakina ruzuku. Tunakuomba hivi vibanda vyote sisi wanawake tuweze kuvichukua, tuweke chochote mle, tupate nauli za kuhamasisha wanawake wenzetu. Kama mnaniona Watanzania. Mheshimiwa Mrema hakuwa mchoyo, akatupa, tukachanga pesa zetu mikononi sisi hao wanawake watano. Tukaenda tukanunua misingi yetu tukaweka. Mheshimiwa Mrema kuna siku alitutania akasema, sasa nyie mmekuwa wafanyabiashara bila ya kuwa wanasiasa. Umeona? Tukaona mkubwa amesema hili ni dongo. Tukapangisha vile vibanda. Vile vibanda, kila kibanda kimoja viko kama saba, utavihesabu. Kila kibanda kimoja ni 60,000 60,000. Baada ya Mheshimiwa Mrema kufariki, wakavichukua, wakaitiana katibu mkuu Rwamgila, zile pesa zote za kila mwezi ukivihesabu wanakula wao. Nikawaita, nikawaambia kama makamu mwenyekiti kwamba hivi vibanda ni vya wanawake, warudishieni wanawake wenyewe. Malengo yetu tunaanzisha kwa pesa za mifukoni ilikuwa ni tujenge chama na tuwatafute wanawake wenye matatizo tuwatembelee. Wao wakatukatalia kuvirudisha kwa wanawake. Hizo hela ninavyokuambia anakula Limo na Rwamgila.
Sisi kama chama tunafanyiwa auditor. Auditor akija hata siku moja hawakuwahi kusema kwamba kuna vibanda viko hapo nje. Akishaondoka wanakula. Ili jengo kule juu linapangishwa. Chumba kimoja wamepangisha mwanasheria. Pesa ni ya chama, lakini hata kwa auditor wa chama, auditor hawakuwahi kumwambia kwamba kuna pesa, wao anakula anaondoka. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinatuuma. Tunataka wenye chama wa mkutano mkuu tuambie shida zetu na wao wanazijua, tumalize, wao wanazuia. Leo dhambi kubwa walioifanya, msajili naibu sister alivyokutana nao akawaambia lazima mkutano ufanyike. Sasa naye wanamsaliti, na wanamsaliti bila kujua kwamba yule ana meno mwenye rungu. Kabla hajaanza na mimi makamu mwenyekiti, lazima nionyeshe kwamba sisi tuna uwezo wa kulinda sheria za msajili anapotamka kitu. Jana baada ya vile viashiria nilianza kuwaona kwamba wanataka kuahirisha. Nikaandika barua haraka sana kumwambia msajili, hii hapa nitakupa usome, kwamba hawa watu wameishaanza kuchokochoko za kutaka kuahirisha, na vurugu zote ni kwa sababu umeona walianza toka jana. Nikaipeleka alfajiri saa 12 nilishakuwa mlango wa msajili. Mlango wakaipokea na wakasema tutaifanyia kazi, ni utaratibu wa ofisi wa kuzifanyia kazi. Kopi hii nitakupa. Ninachotamka kwamba mkutano uko pale pale, mkutano mkuu. Na watangazia Watanzania, na watangazia wajumbe wa mkutano mkuu, na watangazia wapenzi na wanachama wote, na watangazia wapenzi na wananchi wote, mkutano mkuu wa kuchagua mrisi wa mwenyekiti huko pale pale tarehe 29. Kwa vile wameisha tuwekea fugisu za ukumbi, tutafanya kazi usiku na mchana mpaka tupate ukumbi mwingine. Yawezekana ule wameishaenda kuzuia, lakini tunapotoka hapa tutafanya kazi usiku na mchana, mradi demokrasia ifanyike, tumpate mwenyekiti. Nimewaambia madhara ya kutokuwa na mwenyekiti, hatuna mlinzi wa katiba, ndio maana vyote wanavifanya.
Mimi naitwa Kinanzaro Geoffrey Mwanga, ni katibu wa TLP mkoa wa Arusha na ni mgombea wa mwenyekiti wa chama taifa. Ndugu mheshimiwa waandishi wa habari na Watanzania wanaotusikiliza sasa hivi, uchaguzi huu tunaenda kuufanya tarehe 29 ulikuwa ni uchaguzi ufanyike tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2022 na 23, ukaahirishwa kwa figisu za katibu baada ya kuona kwamba anaenda kushindwa. Tumeendelea kulalamika kwa msajili wa vyama vya siasa. Msajili wa vyama vya siasa alitukutanisha hapa tarehe 9 mwezi huu, mwezi wa 5. Tulikuja hapa tukakutana, tukapanga tarehe ambayo ni tarehe ya tarehe 29 tukiwa pamoja na msajili wa vyama. Kwa hiyo maelekezo ya msajili wa vyama ni mkutano ufanyike tarehe 29 mwezi huu, si vinginevyo. Kwa hiyo hapa tunachokifanya sisi ni kufuata maelekezo ya msajili wa vyama uliokaa sisi wagombea wote pamoja na viongozi wa chama wote tukakubaliana tarehe 29 ndio tarehe ya mkutano mkuu wa kujaza nafasi ya mwenyekiti iliyo wazi. Kwa maana hiyo hakuna mtu mwingine yoyote anayeweza kuahirisha mkutano huu tena, sio katibu, sio kaimu mwenyekiti, sio nani, hakuna. Mkutano uko pale pale tarehe 29. Ni waombe wajumbe wote kote waliko huko nchini, tarehe 28 ripoti hapa Dar es Salaam, tarehe 29 ni mkutano. Tutawatangazia eneo tutakalofanyia mkutano tarehe 28.
Nashukuru sana ndugu mwandishi, kwa majina naitwa Engineer Ivan Maganza, ni mgombea wa nafasi ya mwenyekiti TLP Taifa. Nashukuru sana kama walivyojitambulisha wagombea wenzangu. Nadhani mnaona kwa jinsi tunavyoshirikiana. Ni kwa sababu hili jambo limechukua muda mrefu sana na chama kimekuwa hakifanyi kazi yake. Yaani tumefika sehemu tunakuwa tunatafutiana chuki. Ukiona mtu anaulizia mkutano anakuwa ni adui. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba wajumbe tarehe 29 wajitokeze, na tunashukuru wengine wameanza kuingia tayari Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tutatoa ushirikiano wote na tutaenda ukumbini kwa ajili ya kufanya uchaguzi. Tunaomba tushikamane katika hilo. Na naomba serikali na naomba ofisi ya msajili, mmeona jinsi watu walivyo. Hatuwezi tukaiacha ofisi kama inaendeshwa na katibu mkuu peke yake. Leo hii anaita watu kikao, alikuwa yuko peke yake tu, anakuja anampa taarifa makamu wake mwenyekiti, ambao kikatiba makamu mwenyekiti ndo inabidi ampangie ampangie kazi katibu mkuu, ila yeye ndo anampa maagizo huyu mama, na huyu mama alikataa. Sasa hii ni jambo ambalo sio zuri sana. Kwa hiyo naomba Mkutano uwe pale pale kama alivyosema makamu mwenyekiti, na sisi tunalifuata, na sisi wagombea wote tumeungana, tupo wote hapa leo. Kwa hiyo tutashiriki huo mkutano na mwenyekiti atapatikana, ili kwa vyovyote vile tushirikiane tujenge chama. Asante sana.
Labda Maganza.
Nashukuru sana. Nadhani umeuliza swali zuri sana. Nadhani mapema sana mwaka jana 2023, ilikuwa mwezi wa 3 tarehe 5, kikao cha halmashauri kuu kupitisha majina ya wagombea. Moja ya jina lilikuwa lipitishwa, tulikuwa watu wagombea watano na mimi nikiwepo mmoja wapo. Baada ya pale uchaguzi uliahirishwa. Baada ya hapo tukaanza kufuatilia ule uchaguzi, lakini katibu mkuu huyu huyu ambaye leo tena amekuja kuleta shida akawa anasema mimi hanitambui kama kiongozi. Tulienda tulinani sana, tuliandikishana barua mara mwisho, tukawa tumepelekana kwa msajili, lakini baadaye ukweli ukawa umepatikana. Na kikao cha juzi ambacho yeye mwenyewe alikuwepo huyu katibu mkuu na ofisi ya msajili alikuwepo, tena sio ofisi ya msajili peke yake, walikuwepo timu nzima. Na sisi wagombea wote tukiwepo hawa pamoja nao na viongozi wote. Tulikaa pamoja tukasema yale siasa zilizokuwa zinafanyika zilikuwa ni siasa za chuki. Yule katibu mkuu alikuwa anaona anaenda kushindwa. Kwa hiyo mambo mengine alikuwa anatafuta mgombea fulani ambaye anaona hataki ashindane naye. Kwa hiyo mimi haya siwezi kuongea zaidi, lakini msajili mbele ya kikao na wagombea wote tulikubaliana majina matano. La kwangu likiwepo, wakiwepo kina Nzalo, akiwepo ndugu yangu Stanley Ragoba na ndugu yangu Abu Changana, na akiwepo mwenyewe Richard Limo. Kwa hiyo kikao kipo pale pale, na kama ulimuona kwenye press ya leo ametumia muda mwingi sana kuniongelea mimi. Sasa mimi nashangaa watu wamekuja kwa ajili ya mkutano, yeye analeta habari zingine. Sisi tunataka tupate mwenyekiti. Tuko tayari, atakayeshinda yote tutampa ushirikiano.
Kwa hiyo swala la kufukuzwa wanachama lilikuwa limekwisha.
Lilikuwa limeisha kabisa, na ndo maana kikao tulichokaa tarehe 9 mwezi wa 5 2020 hapa hapa makao makuu, akiwepo yeye mwenyewe Richard Limo, akiwepo msajili na wagombea wote hao unavyoona. Tulipitisha majina hayo na tukasema hakuna jina linaweza kuguswa kwa sababu ile ilipitishwa na halmashauri kuu. Kwa hiyo hiyo jambo halipo. Hayo taarifa anazosema, hata ukiangalia tuliambiwa tuchangie hata ukumbi. Ukiangalia mtu aliyechangia ukumbi pia mimi mwenyewe nilichangia ukumbi. Sasa wanawezaje kupokea mchango wa mtu ambaye anasema hakuwa mwanachama? Nilikujaje kwenye hicho kikao? Kwa hiyo ni taratibu ambazo hazipo. Sisi tumeshaamua kama wagombea, vidogo tulivyonavyo tunachangishana na bado tunaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo sisi tunaomba tuwakaribishe wajumbe, tuchague mwenyekiti tuweze kuendeleza chama.